Sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo wa Kijiji. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii umeipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu hii ya mwisho, sehemu ya 10. Usiache kushare, usiache kusubscribe, usiache kucomment pia, na uwe tayari kwa mkao wa kula. Simulizi nyingine mpya zinakuja. Sehemu ya 9, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo nyumbani kwa Mligo kulikuwa na watu wanasikitika na vilio vilikuwa vimetanda. Kilikuwa kimetokea kitu gani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya mwisho, sehemu ya 10. Mbona vilio vipi? Aliuliza vile mzee Mligo mara baada ya kusikia sauti za vilio nyumbani kwake, ili hali umati wa watu nao ulikuwa umekusanyika pale. Mzee Mligo alijiongea kukaribia umati ule, na ndipo alipogundua kwamba mjukuu wake amepigwa na panga na muda ule yuko chini akiwa anatokwa na damu nyingi tu. Mungu wangu, aliongeza kusema vile mzee Mligo. Safari alitupa chini wanyama ambao walikuwa wamewanasa, akamkimbilia mjukuu wake Saidu ni kusudi ajue ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta. Alipomfikia alichuchumaa, chozi likaanza kumtoka. Alimnyanyua na kisha akamtoa kwenye mapaja yake. Wakati ule Saidu alikuwa hapumui wala pepesi macho kabisa. Mshikeni hivyo hivyo, sauti ilisikika ikizungumza vile. Ilikuwa ni sauti ambayo iliongea kwa msisitizo ikiwasa wale watu waliokuwa wamemkamata Chitemo wasimwachie, kusudi endapo kama atakuwa amemuua Saidoni basi wajue cha kumfanya. Muda ule pia Chitemo alilalama na kujaribu kujenga tua kwenye mikono ya wale watu, lakini bado hakuweza kabisa kufanikiwa. Ili hali mzee Mligo naye alipaza sauti kumuita Saidoni, sauti ambayo alikuwa anaitoa iliambatana na kilio. Saidoni hakuitikia kabisa, bado alikuwa ameyafumba tu macho yake. Baadhi ya wanakijiji waliokuwa wamejikusanya mahali pale walijua kwamba Saidoni tayari alikuwa ameshafariki. Watu wengine nao walishindwa kabisa kuelewa ni kitu gani kilikuwa kinaendelea juu ya Saidoni, kitendo kilichopelekea simanzi kuendelea kutanda. Mzee Mligo hakukata kabisa tamaa, alizidi kumwita Saidoni kwa kumtikisa, lakini bado mambo yalikuwa ni yale yale tu. Saidoni hakuitika kabisa wala hakufumbua kabisa macho yake. Ndipo kwa sauti ya upole iliyokuwa imejaa huzuni akazungumza. Saidoni, mjukuu wangu, sitaki kuniaminisha kwamba umeshafariki tayari. Nitawajibu kitu gani wanangu hali ya kuwa wewe ndio mtoto wao wa pekee? Amka mjukuu wangu Saidoni, amka. Machozi alizidi kumtoka mzee Mligo mara baada ya kunena maneno hayo. Moyo wake ulijawa na hofu akiwa anafikiria ni kipi atawajibu wazazi wake. Na punde vijana baadhi wasiopungua 6 walijiengua, walikaa faragha na kisha mmoja akawa anazungumza. Jamani, hivyo mnajua kwamba uoga ukizidi mwishowe huwa unakuwa ni ufala? Unamaanisha kitu gani? Aliuliza vile kijana wa pili. Nina maana kwamba hatutakiwi kabisa kuogopa. Huu ni wakati wa kuonyesha ushirikiano wetu. Mmeshasahau kwamba singekuwa Saidoni ile siku kwenye mechi tusingebeba kabisa ubingwa. Tulichukua ng'ombe ile siku kwa sababu ya Saidoni. Ndio kabisa, wala hujakosea. Ehe. Kwa hiyo kijana wa tatu aliongeza kuhoji vile. Yule kijana wa kwanza akajibu, basi kinachotakiwa ni sisi kushirikiana mguu kwa mguu mpaka nyumbani kwa mzee Jay. Wakati huu kila mmoja wetu akiwa na silaha. Ukichukua rungu fresh, ukichukua jembe poa tu, ukichukua sururu bomba tu. Halafu mimi sasa nachukua kitu kidogo tu, kitu chenyewe na kificha tu mfukoni, lakini balaa lake sio mchezo kabisa. Ni kitu gani hicho? Aliuliza vile mmoja kati ya wale vijana waliokuwa faragha. Nachukua kiberiti. Wakati nyinyi mnakuwa mmeshawajeruhi mzee Jay pamoja na mke wake, mimi namaliza kabisa kuchoma nyumba. Kiungo mkata umeme mimi. Alizungumza vile ule kijana na kisha alikaa kimya.
Alikuwa anatazama tu kule kwenye umati wa wanakijiji waliokusanyika kutazama ugomvi uliomalizika muda mchache uliopita, ambao ugomvi huo haukuwa umedumu hata muda mrefu. Baada ya Chitemo kumpiga panga kichwani Saido, ni kitendo kilichompelekea Saido ni kupaza sauti mara moja ya kuhisi maumivu makali, na kisha alianguka chini pale pale na kurusha wala kutikisa kiungo chochote cha mwili wake. Chitemo aliogopa sana akijua kwamba alikuwa ameua. Kwa hivyo alitaka kukimbia, lakini jitihada zake zilishindikana. Ilikuwa ni mara baada ya kujikuta akiwa anakamatwa na wanakijiji. Kuna mwenye swali hapa? Yule kijana aliuliza vile punde tu aliporejesha uso wake kuwatazama vijana wenzake. Kijana mmoja akajitokeza na kisha kuuliza, ndio, ni vipi itakapogundulika sisi tumehusika na hivyo vitendo vyote? Swali hilo likawafanya vijana wengine kutazamana na kisha mmoja akazungumza, huyu ni mjinga sana huyu. Kwa hivyo ndio umependa Saido na alichofanyiwa, si ndio? Je, unajua kama kafa au la? Ndio maana jamaa akaanza kwa kusema kwamba uoga ukizidi ni ufala. Kwa hivyo wewe ni fala kuanzia muda huu. Toka kwanza. Sawa. Mimi naondoka, lakini nasema kwamba mtanikumbuka. Aliongeza kwa kusema vile kijana yule ambaye alikuwa anaonekana kwenda kinyume na matakwa ya wenzake na kisha kaondoka zake. Sasa tumebaki vidume tu na hakuna cha kuogopa. Kwa pamoja waligongeana mikono yao na kisha wakaanza kupanga mikakati ya kuvamia nyumbani kwa mzee Jay ambaye tayari alikuwa ni mlokole. Wakati vijana wale wakiwa wanafanya mipango yao, hali ya kuwa sintofahamu nayo ilikuwa imetanda juu ya uhai wa Saido ni kipenzi cha wanakijiji. Upande mwingine nako bibi yake na Pili alikuwa katika wakati mgumu sana. Wachawi wale watatu walimtokea na kumtaka awape hazina za uchawi alizokuwa amesalia nazo. Jambo hilo lilimwogopesha sana bibi yake na Pili, kwa sababu alikuwa anajua fika kwamba tayari yeye alikuwa ni mtu wa kufa tu kwa muda wote ule. Ndipo alipopiga magoti na kuomba msamaha. Wale wachawi walicheka sana mara baada ya kumwona bibi yake na Pili akiwa anajishusha chini na kuomba radhi. Na mara baada ya kuhitimisha kicheko kile, mchawi mmoja alizungumza. Bibi Pili, umekosa umakini wa kulinda silaha zako za kazi. Tazama sasa, huna tena uwezo wa kujua kinachoendelea ulimwengu wa giza. Wewe ni mtu wa kufa tu sasa hivi. Haraka sana tupatie hazina zetu zilizosalia kusudi tuondoke. Naomba mnisamehe sana jamani. Naombeni mnisamehe tafadhali, msiniue. Nani atabaki na mjukuu wangu kama mtaniua? Hapa duniani mimi ndiyo mama na mimi ndiyo baba yake. Leo hii mkiniua Pili wangu ataishi vipi? Alizungumza vile bibi yake na Pili huku akiwa anaangua kilio. Wale wachawi wakarudia wote kucheka, na kisha mmoja akaongeza kusema kwa msisitizo, swala hilo sisi halituhusu kabisa. Mara baada ya kuzungumza vile akamnyoshia kidole bibi yake na Pili, ambapo punde si punde wakapotea. Mara wakaibuka nyumbani kwake tena. Ingia ndani tupatie hazina yetu haraka, alizungumza vile mchawi yule ambaye alikuwa amejiteua kama kiongozi wa msafara. Ndipo bibi yake na Pili kwa shingo upande akazipiga hatua kuingia ndani. Muda mchache baadaye akatoka na chungu kikubwa kilichokuwa kimejaa mazagazaga ya kichawi, hali ya kuwa buibui nao walikuwa wameshaweka makazi yao ndani ya chungu kile. Wale wachawi wakatazama na pindi walipomwona bibi yake na Pili kutoka ndani na hazina waliokuwa wanahitaji, wakatabasamu na kisha mmoja akamsogelea akampokea na kumkabidhi mkuu wake wa msafara. Alishika sana mkuu huyo alafu alizungumza, Bibi Pili, pole sana, lakini ndo hivyo imeshatokea. Bibi alikuwa anatetemeka sana. Wakati ule ule alikuwa ananyooshewa vidole na wale wachawi ambao vidole vyao vilitoa moto mwembamba kama radi, ukampiga bibi yake na Pili kwenye paji la uso wake, kitendo kilichompelekea kuanguka chini. Alipiga makelele ambayo nayo hayakuchukua muda mrefu. Pia alitoweka mara baada ya kupoteza fahamu. Wale wachawi walipomaliza kufanya kitendo kile walicheka na kisha wakapotea muda ule ule. Pili naye alifika akiwa ametoka kisimani. Ghafla akadondosha ndoo chini mara baada ya kumkuta bibi yake yuko chini akiwa amezimia. Bibi, bibi, bibi. Pili alikuwa anapaza sauti ile kumuita bibi yake, lakini hakuitika. Alikuwa ameshapoteza fahamu pindi alipokuwa amepokea kipigo kikali kutoka kwa wale wachawi. Muda mchache baadaye alizinduka, lakini cha kushangaza alikuwa hawezi kabisa kuzungumza wala kutembea. Mwili ulikuwa umedhoofu kweli kweli, hali ambayo ilimfanya Pili kuangua kilio kwa uchungu sana, akidhani ya kwamba huenda siku yoyote bibi yake angeaga dunia.
Kwingineko alionekana mrembo Chaudele akiwa ametoka bafuni akizipiga hatua kurudi ndani, lakini kabla hajaingia ndani mara ghafla akasikia sauti ya swaiba wake. Chaudele, uko tu nyumbani? Una habari kuhusu Saidoni wewe? Alizungumza vile rafiki yake. Saidoni? Kafanyaje Saidoni? Kwa hofu na mashaka makubwa sana Chaudele aliuliza vile. Chausiku akashusha pumzi ndefu na kisha akajibu swali hilo kwa sauti iliyokuwa imeambatana na kilio. Saidoni kaumizwa sana, mpaka sasa bado hajajulikana kama ni mzima ama amefariki, alizungumza vile Chausiku. Ghafla Chaudele akadondosha ndoo yake chini kwa akiwa anaangua kilio. Alizama mpaka ndani na punde si punde alitoka na nguo ambazo ziliusitiri mwili wake. Na mara baada ya hapo alielekea nyumbani kwa mzee Mligo. Walipofika walikuta umati mkubwa wa watu ukiwa umekusanyika mahali pale, ili hali majonzi pamoja na vilio vilisikika kutoka kwa wanakijiji wale. Mrembo Chaudele alikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kujua kilichomkuta Saidoni wake. Akajipeneza mpaka akafika sehemu ambayo alikuwa ameanguka Saidoni, ambapo alimkuta yupo katika mikono ya babu yake mzee Mligo. Lakini kitendo hicho katu hakikumzuia Chaudele kushindwa kumsogelea zaidi Saidoni. Alitokwa na machozi, alichuchuma chini na kisha kuanza kumwamsha Saidoni. Alimuita sana, lakini Saidoni bado alikuwa haitiki na hakuamka Saidoni. Maneno hayo baadhi yalizua gumzo zaidi kwa watu waliokuwa mahali pale. Hata mzee Mligo naye alishtuka na kujiuliza maswali mengi ambayo yalikosa kabisa majibu yake. Kila mmoja alikuwa anashangaa kwa aina yake juu ya neno mpenzi ambalo Chaudele alikuwa analitamka kipindi alipokuwa anamuita Saidoni amke. Chaudele alipoona Saidoni haamki wala kutikisa japo kidole chake, aliendelea kulia mara mbili zaidi, na huku alikuwa anamtaja kwa jina lake na kumtikisa tu. Mwisho wa siku Saidoni alifumbua macho. Wanakijiji walishangaa sana, na punde zile nyuso zilizokuwa na huzuni hapo awali ghafla zikaonyesha furaha. Na wakati ule mrembo Chaudele aliendelea kumtaja Saidoni na alikuwa anamhakikisha kwamba anampenda sana. Saidoni hakujibu chochote, alimtazama tu mrembo wake na mwisho akarudia kufumba macho. Mzee Mrigo, naomba uje mara moja. Mzee mmoja wa makamu alimuita vile kando mzee Mrigo. Mrigo alipotii wito ule, mzee huyo akamwambia, tayari tumepata uhakika kwamba kijana wako yuko hai, lakini endapo kama tutafanya uzembe, nakwambia tutampoteza sasa hivi hapa, sababu hapo alipo yuko hoi. Kwa hivyo ni bora tufanye jitihada za kumwaisha zahanati kabla mambo makubwa hayajatokea. Ndiyo mzee mwenzangu, nimekuelewa vizuri, alijibu vile mzee Mligo. Alikuwa anaunga mkono ushauri ule ambao alikuwa amepewa. Mara baada ya pale aliwaita vijana wanne wenye nguvu. Waliambiwa hali halisi ya Saidoni, nao hawakuweka pingamizi lolote. Ndipo mzee Mligo alipotoa nje baiskeli yake. Ikafanyika jitihada nzuri ya kumkalisha Saidoni kwenye baiskeli, na safari ikaanza kuelekea kijiji cha pili ambako ndiko ilikuwa inapatikana zahanati. Kijiji cha Ndaulaike. Maendeleo yake yalikuwa ni duni sana. Usafiri mkubwa waliokuwa wanaotegemea ilikuwa ni kutumia baiskeli ama punda tu. Ndaulaike haikuwa na maji ya mabomba. Wanakijiji wake walitumia maji ya visima tu na mto. Kijiji hicho walau walichokuwa wamebahatika kupata ilikuwa ni barabara. Hata nayo ilikuwa imetengenezwa na Wachina waliokuwa wakisaka kokoto za kujenga lami mjini. Lakini mradi huo nao uliotambawa mara baada ya kubugudhiwa na masuala ya kishirikina. Safari ile ya Saidoni kupelekwa hospitali ilifanikiwa salama salimini kabisa. Walifika kijiji kilichokuwa na maendeleo. Haraka sana matibabu yalianza, ikiwa Saidoni bado alikuwa hajafumbua macho kwa mara nyingine tena. Mungu naomba nisaidie, alizungumza pale mzee Mligo wakati alipokuwa njiani kuelekea hospitali kumuuguza mjukuu wake. Nyuma kijiji cha Ndaulaike, mrembo Chaudele yeye alionekana kububujikwa na machozi muda wote akiwa anamlilia Saidoni. Mama yake alipomshuhudia akakubali kwamba Chaudele hana ujanja kwa Saidoni, kijana kutoka mjini, kipenzi cha wanakijiji wa Ndaulaike. Alishajua kwamba ni kweli binti yake alikuwa amezama kwenye penzi la Saidoni. Basi mwanangu atapona, wala usijali. Nyamaza basi usilie, alizungumza vile mama yake na Chaudele mara baada ya kumwona binti yake akiwa analia kwa uchungu kweli kweli. Ili hali upande wa pili wale vijana waliokubaliana kwenda kuchoma moto na kufanya fujo nyumbani kwa mzee Jei Waliamua kuahirisha zoezi hilo mara baada ya kusikia kwamba Saidoni akafumbua macho, lakini amepelekwa zahanati, na vile vile walitimua mbio kwenda kumtazama kusudi wahakikishe kama ni kweli walichokuwa wameambiwa. Muda ule ule Chitemo aliachiwa, akaondoka zake kichwa chini mikono nyuma. Moyo ulimuuma sana, hasa mara baada ya kuyasikia maneno ambayo alikuwa amezungumza Chaudele mbele ya watu pindi alipokuwa anamwamsha Saidoni. Alikuwa anaumia sana mara baada ya Chaudele kumuita Saidoni mpenzi, na alikuwa amekiri kwamba alikuwa anampenda sana tena mbele ya watu. Kijana huyo akajikuta akiwa anadondosha machozi na kuamini kwamba Chaudele sasa sio wake tena. Lakini mwisho wa siku akajipatia matumaini kwamba kwa vyovyote vile atajua cha kufanya ili mradi tu amtoe mrembo huyo wa kijiji, ama la sivyo bora wamkose wote. Na kama sio kumkosa wote, basi atafanya juu chini kusudi Saidoni asimchukue Chaudele. Sitakubali kabisa, alijisemea vile Chitemo, na huku alikuwa anazipiga hatua akiambana njia kurudi nyumbani kwao. Kwingineko, Pili alikuwa akimlilia sana bibi yake juu ya maswaibu yaliyokuwa yamemkuta, na hapo aliona hakuna haja ya kupoteza muda. Aliyafuta machozi yake na kisha akatimua mbio kuelekea kwa mzee Homo. Alikuwa anaamini kwamba mzee huyu ataweza kumpatia msaada, na isitoshe alikuwa anajua fika kwamba mzee Homo pamoja na bibi yake walikuwa hawana uhasama wowote ule. Lakini wakati Pili yupo katika heka heka ya kuwahi nyumbani kwa mzee Homo, mara ghafla njiani alikutana na mtumishi wa Mungu akiwa ameambatana na mzee Jay. Pili aliogopa sana alipomwona mzee Jay, akajikuta akiwa anaanguka chini huku akiwa anapiga mayowe, kitendo ambacho kilimfanya mtumishi wa Mungu kumshangaa. Muda ule ule pia akapaza sauti kumuita, lakini Pili hakuitika, alizidi tu kukimbia na kwa mara nyingine tena akaanguka chini. Binti, njoo, usiniogope, acha uoga tafadhali, njoo, alizungumzia vile mtumishi ule wa Mungu Bwana Steve. Pili safari hii hakukimbia, ingawa alikuwa anaogopa sana kumsogelea Steven, lakini naye akamfuata. Alipomkaribia akamsalimia kwa sauti ya upole. Na hujambo binti? Pili aliitikia tu kwa kichwa, hali ya kuwa alikuwa anamkodolea macho mzee Jay asijue kwamba Jay wa zamani sio wa sasa kabisa. Usiogope tafadhali. Aniambie sasa huko ulikuwa unaelekea wapi? Aliuliza vile mtumishi wa Mungu Bwana Steve, na alikuwa anaonyesha kwa kidole kule ambako alikuwa anakimbilia Pili. Ndipo Pili kwa sauti ya uoga iliyokuwa imejaa wasiwasi akajibu, nilikuwa naenda kwa babake na Chaudele. Kuna shida gani huko? Maana unaonekana kule ulipotoka sio salama. Aliamua kuhoji vile mtumishi. Pili alitulia kimya, na wakati ule alikuwa anavunja vunja tu vidole vyake huku akiwa anamtazama mzee Jay kwa jicho la kuibia, ili hali mzee Jay naye alikuwa anaonekana kujawa na furaha sana wakati ule akiwa ndani ya Mungu wake. Niambie basi kuna shida gani? Huenda nikawa na msaada tosha kwako. Aliendelea tu kuzungumza vile mtumishi, na ndipo Pili alipoeleza namna hali ya bibi yake ilivyokuwa. Mtumishi Steve aliposikia maelezo ya Pili, haraka sana akamtaka waende kusudi akamfanyie maombi. Zoezi hilo lilifanyika kwa nguvu za Mungu. Bibi Pili aliombewa kwa imani ya hali ya juu sana, kitu ambacho kiliweza kusababisha apige kelele. Wakati hapo awali alikuwa hawezi kabisa hata kuzungumza. Bado mtumishi wa Mungu Steve alizidi kuomba kwa imani sana, huku akiwa anakemea nguvu za giza katika kijiji cha Ndavulaike. Hali hiyo ilimfanya naye Pili kuanguka chini pale pale. Na kumbe tayari Pili naye alikuwa ameshawahi kulishwa baadhi ya vyakula vya kichawi. Kwa hivyo maombi yale yalimfanya kuzua balaa, ambapo mwishowe mara baada ya maombi kumalizika alianza kutapika. Ajabu ni kwamba alitapika mifupa ya vyakula vya ajabu ajabu tu. Kwa hivyo basi mara baada ya masaa kadhaa kupita, bibi yake akarudi katika hali yake ya kawaida. Mungu mkubwa, alizungumzia vile mzee Jay, na mtumishi wa Mungu Steve aliitikia. Naam, pole sana bibi, lakini kwa sasa uko huru kabisa. Ila mbali na hilo unatakiwa kutubu makosa yako yote kusudi Mungu akusamehe. Na hilo tu baba, wala hakuna shida, alijibu vile bibi yake na Pili. Jambo hilo mara moja likatendeka. Kwa kilio na majonzi, bibi Pili alitubu makosa yake yote, naye akajiamini sasa na kujiona kwamba yuko katika mikono salama, kwa sababu laiti kama asingekuwa ni Mungu kufanya miujiza yake kupitia mtumishi wake, basi usiku wa siku ile ile mwili wa bibi Pili ungekuwa ni kitoweo cha wachawi pamoja na misukule.
Usiku sasa ulipoingia katika kijiji cha Ndaulaike, ilipofika mnamo saa 6 angani walionekana wachawi wakiwa ndani ya nyungu zao wakipishana kwa kasi ya ajabu sana, na huku mikononi walikuwa wameshika viginja vya moto. Ishara hiyo ilidhihirisha kwamba kuna jambo tata limezuka, jambo ambalo linaweza kugharimu uhai wao wenyewe. Heka heka hiyo ilidumu kwa takriban masaa mawili hivi. Wachawi hao walipishana huko na kule, na punde si punde walipotelea angani. Na huku kwenye mto mkubwa kijijini Ndaulaike walionekana wachawi wasiopungua 20 walikuwa wamejikusanya kando kando ya mto, ili hali wakiwa wamezungukwa na moto kila kona. Habari zenu, alizungumza vile mkuu wa kundi hilo la wachawi. Wale wachawi wote kwa pamoja waliinamisha nyuso zao chini na kisha wakazindua kuashiria kwamba walikuwa wanaitikia salamu ile ya mkuu wao. Mkuu alitikisa kichwa kama ishara fulani hivi ya kukubali jambo, na mara baada ya kufanya vile alikohoa kidogo, alafu alizungumza. Hofu dhoofu ili hali tayari imetanda katika kijiji chetu. Lakini kabla sijaenda mbali sana kulielezea jambo hili, naomba kwanza mawasilisho kutoka kwa watu wote niliowatuma. Alizungumza vile mkuu na kisha akakaa kimya kidogo, alafu akaendelea kuzungumza. Nafikiri niliteua makundi matatu. Kila kundi nikalipatia jukumu lake. Kwa hivyo kundi moja baada ya jingine. Naombeni nyaraka zenu haraka sana iwezekanavyo. Mara baada ya kuzungumza vile mkuu huyo alitulia. Na punde si punde kundi nambari moja likasimama. Walikuwa ni wachawi watatu. Mmoja kati ya wale wachawi watatu akazipiga hatua kumsogelea mkuu wake. Alipomfikia alimkabidhi mazaga fulani aliyokuwa akitumia yule mtaalamu aliyeletwa kijijini kwa niaba ya kuwaumbua wachawi wa kijiji. Mkuu alifurahia sana, akatabasamu na kisha akazungumza. Safi sana vijana, kazi nzuri. Haya, kundi la pili likasimama. Hili lilikuwa ni kundi ambalo lilipewa jukumu la kuchukua vitu mbalimbali vya kichawi kwa Bibi Pili, kwa sababu tayari bibi huyu alikuwa anaonekana kuzua sintofahamu mara baada ya kupoteza nguvu zake za giza. Kwa hivyo kama ilivyo ada, mmoja akajitokeza na kisha kumsogelea mkuu wake na kisha alimkabidhi vitu hivyo alivyokuwa navyo Bibi Pili. Jambo hilo lilimpendeza sana mkuu wao. Hakusita kutoa pongezi kwa watumishi wake. Na kundi la mwisho la tatu lilikuwa ni kundi ambalo lilitumwa kwenda kumalizana na mtumishi wa Mungu. Kundi hilo lilisimama. Ghafla wakajikuta wakiwa wanashindwa kabisa hata cha kuzungumza mbele ya mkuu wao, jambo ambalo liliweza kutoa tafrani kwa mkuu na wachawi wengine waliokuwepo ndani ya kundi hilo. Lakini mwisho wa siku mmoja kati ya wale wachawi watatu alizungumza kwa sauti ya upole iliyojaa uoga. Mkuu, tumemshindwa mtumishi. Ate nini? Aliuliza vile mkuu wao kwa taharuki kubwa sana, huku wachawi wengine nao wakipigwa na butwaa. Mimi na timu yangu hatujawahi kabisa kushindwa. Iwaje wenzenu waweze kutimiza yote niliyoagiza alafu nyinyi mshindwe? Hawana kitu gani? Na nyinyi mna kitu gani? Sitaki kusikia kabisa upuuzi kama huo. Msinichezee akili yangu kabisa. Naomba mnipatie sababu ipi hasa iliyowafanya mshindwe yule mtu. Na ndio maana ngome ilikuwa inayumba, kumbe kuna ujinga mmeufanya. Alizungumza vile kwa kufoka mkuu yule wa wachawi. Wakati ule wachawi wote walikuwa kimya tu. Kila mmoja alikuwa ameinamisha chini uso wake huku akiwa anasikiliza maneno ya mkuu wao aliyokuwa akizungumza kwa hasira kweli kweli. Nipeni sababu haraka sana, aliongeza kuzungumza vile mkuu yule. Ndipo mchawi mmoja alipojibu. Mkuu yule mtu ana nguvu sana yule. Anatumia Biblia na ndio sababu pekee iliyofanya kushindwa kutekeleza hitaji lako. Biblia? Aliuliza vile mkuu kwa msisitizo kweli kweli. Wachawi wale watatu kwa pamoja wakajibu, ndiyo mkuu. Alishtuka sana mkuu huyo mara baada ya kusikia Biblia. Neno hilo halikuwa geni kabisa masikioni mwake, na licha ya hivyo lakini pia katika harakati za uchawi hata yeye alishawahi kukutana na hatari kama hiyo ya kupigana na mtu aliyekuwa anatumia neno la Mungu. Ilikuwa ni zamani sana, enzi za ujana wake. Ndipo hapo mkuu huyo alipoanza kukumbuka kisa hicho. Usiku mmoja akiwa chumbani amelala, alishtuka baada ya kusikia ngoma zikipigwa nje ya nyumba ya bibi yake. Haraka sana akanyanyuka kutoka kitandani, alipapasa juu ya ndoo kutafuta kibiriti. Alipokipata aliwasha kibatari na kisha akasogea kwenye dirisha la chumba alichokuwa amelala kusudi apate kutazama nje aone ni jambo gani ambalo lilikuwa linaendelea huko. Na polepole alifunua pazia la kitambaa kilichokuwa kimetundikwa kwenye dirisha.
Alishtuka sana kuona wachawi wakiimba na kucheza ngoma wakiwa uchi. Na katika kundi la wale wachawi alikuwemo pia bibi yake. Yaani kumbe hata bibi ni mchawi? Alijiuliza vile huku akiwa anaendelea kutazama ngoma zile za kichawi. Kesho yake asubuhi aliamka, akachukua kilicho chake tayari kwa niaba ya kuondoka nyumbani kwao. Hapo bibi yake aligoma sana kwamba siondoke. Sule, mbona ni mapema hivyo? Na huko unakwenda utaishi na nani? Aliuliza vile bibi huyo. Sule ndo huyo ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa wachawi sasa, na alikuwa anakumbuka mambo kadhaa ambayo alishawahi kumtokea nyuma. Naondoka bibi. Ukweli ni kwamba mimi siwezi kabisa kuishi na mtu mchawi, alijibu vile Sule. Mchawi? Mshenzi mkubwa wewe. Kufuna maanisha kwamba mimi ni mchawi, si ndio? Alihamaki vile huyo bibi na kisha kunena maneno hayo kwa jaziba kweli kweli. Sule akajibu, ndio bibi. Kwani uongo? Mjukuu wangu anaona sasa tayari umekuwa. Unasikiliza maneno ya watu, si ndio? Kweli hiki kijiji sio kabisa hiki, aliongea vile bibi. Wakati ule Sule alikuwa ameshaanza kukamata njia kurudi katika kijiji chao cha Ndaulaike. Lakini kabla Sule hajafika mbali, bibi yake alimuita tena. Sule aligeuka ghafla na ule bibi aliachama mdomo wake. Ukatokea mvuke mzito sana mweusi katika kinywa chake. Mvuke ule ulipomfikia Sule, alidondoka chini pale pale. Alipozinduka alijikuta yupo pembezoni mwa moto, asijue kabisa kafikaje mahali pale ama ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemtokea. Ajabu, aliona wachawi wakiimba na kucheza. Katika wachawi wale hakumtambua hata mmoja, ingawa baadaye kidogo alimuona bibi yake. Alipagawa sana Sule mara baada ya kuona mambo yale. Alikuwa anatamani sana kukimbia, lakini alishindwa sababu hakujua kabisa ni njia ipi iliyomfikisha pale alipo. Muda mchache baadaye, shamra shamra zile pamoja na ndelemo vilitulia. Wachawi wote waliokuwepo pale walikaa kimya. Walikuwa wanasikiliza ni kitu gani ambacho kitajiri usiku ule. Mara baada ya utulivu mkubwa, Bibi Sule alisimama na kisha alizungumza. Jamani, mnakumbuka niliwahi kuambia kwamba nitamleta mjukuu wangu kwenye hema yetu? Basi muda pamoja na wasando umefika. Ni ule pale. Huyu ndo atakayerithi mikoba yangu, alizungumza vile ule bibi huku akiwa anamnyoshia kidole mjukuu wake Sule. Wachawi wale waliangua vicheko sana mara baada ya Bibi Sule kunyosha kidole kule ambako Sule alikuwepo. Ngoma zilipigwa kwa shamra shamra za hapa na pale, lakini punde ukimya ukarudi kutamalaki eneo hilo ambapo bibi yake na Sule alimtaka Sule asimame. Sule kwa kuwa alikuwa hajafurahishwa kabisa na mambo hayo, aligoma kabisa kusimama, na wakati moyoni alikuwa anajisemea, mimi siwezi kabisa kuwa mchawi hata siku moja. Alipokwisha kuzungumza hayo, ghafla mbele yake ilitokea sura ya mtu alionekana kuwa mzito, huku uso wake ukijaa alama kila kona. Mtu huyo alimsogelea Sule na kisha akamwambia, kijana, hebu tazama kiganja changu. Hima Sule japo alionyesha woga, lakini aliinua macho yake kutazama kiganja cha mtu ule wa kutisha, ambapo katika kiganja hicho lilikuwa linaonekana tukio la mauaji ya kinyama yaliyowakumba wazazi wa Sule. Wazazi hao walichomwa moto na wanakijionda ulaiki mara baada ya kushutumiwa kwamba walikuwa ni wachawi miaka kadhaa iliyopita. Sule alipokiona kitendo kile alisikitika sana. Aliumia sana katika moyo wake, ili hali muda ule ule pia yule mtu alifumba kiganja chake na kisha akasema, je, upo tayari kulipa kisasi juu ya watu hawa waliowaua wazazi wako? Ama haupo tayari? Na kama upo tayari, basi itakulazimu kumpokea bibi yako majukumu kusudi upambane vilivyo na watu hawa ambao asilimia kubwa wengi wao pia wana nguvu za giza. Alizungumza vile ule mtu kwa sauti nzito kweli kweli, na hapo ndipo Sule alipozinduka kutoka usingizini. Alihema kwa kasi sana huku mapigo ya moyo wake akiwa yanaenda mbio. Yote ilikuwa ni ndoto. Alikuwa anaota tangu alipokuwa amefunua pazia na kumwona bibi yake ni mchawi nje akiwa anacheza uchi. Akaendelea kuota wakati akitaka kuondoka kwa bibi yake. Akaota pia bibi yake alipomuita na kisha kumuhemea mvuke. Akaendelea kuota pia wakati amechukuliwa na kwenda katika sehemu ambayo hakujua kabisa alikuwa amefikaje. Na sasa ndoto ilikuwa imefika mwisho. Je, upo tayari kulipa kisasi juu ya watu waliowaua wazazi wako ama hauko tayari? Na kama uko tayari, basi itakulazimu kumpokea bibi yako majukumu kusudi upambane vilivyo na watu hawa ambao kwa asilimia kubwa wengi wao wana nguvu za giza. Maneno ya mtu huyo yakajirudia sana kichwani mwake. Pumzi ndefu alishusha akiyatafakari sana maneno hayo ambayo alikuwa ameyasikia ndotoni. Lakini wakati yupo kwenye hiyo hali, mara ghafla akasikia sauti ya bibi yake ikimuita chumbani. Haraka sana alitii wito wa bibi yake, ambapo alishtuka sana kumkuta bibi yake akiwa anatetemeka mwili mzima, siwezi kabisa hata kuzungumza vizuri. Kulikoni bibi? Umeshikwa na kitu gani? Aliuliza vile Sule, lakini hakujibiwa chochote. Zaidi bibi yake alikuwa na henya tu kwa maumivu makali aliyokuwa akiyasikia katika mwili wake. Baadaye kidogo bibi huyu alijikaza kisabuni na kisha akamwambia Sule ainame, aingie uvunguni atoe jungu ambalo alikuwa amehifadhia mazagazaga yake. Sule akiwa na hofu dhaifu ile hali juu ya afya ya bibi yake, alifanya kama ambavyo alikuwa ameambiwa. Alichukua chungu hicho na kisha akamkabidhi bibi yake. Bila kupoteza muda, kabla hata jogoo hajawika, Sule akajikuta akiwa anakabidhiwa na bibi yake uchawi. Hapo ndipo alipoamini kwamba ile ndoto aliyokuwa ameiota haikuwa ni ndoto tu, bali ulikuwa ni ukweli kabisa uliotangulia kuja kwa staili ya ndoto. Lilikuwa ni jambo tata sana kwa Sule kupokea mikoba ile kutoka kwa marehemu bibi yake, lakini kwa kuwa alikuwa anahitaji pia kulipiza kisasi, basi hakuwa na budi kukubali. Rasmi akawa ni mchawi mtiifu na ni mchawi makini sana kwa kazi yake, jambo ambalo lilimfurahisha sana mkuu wake. Na hivyo mara baada ya kutumikia ulimwengu wa giza kwa kipindi kirefu sana, hatimaye sasa aliyekuwa mkuu wake akataka kumkabidhi madaraka. Kabla hajatunikiwa cheo hicho, alipewa mtihani kwanza, nao walikuwa wanakwenda kuchukua damu kwa mtumishi wa Mungu aliyekuwa kikwazo kwa upande wao. Huko ndiko Sule sasa alipojua ugumu wa kupigana na mtu aliyekuwa anatumia neno la Mungu ama Biblia. Japo mtihani huo alikuwa ameshinda, lakini cha moto pia alikiona. Jaribu hilo ndilo lilomfanya yule mtumishi kushindwa na Sule, na ni pale mwanao wa kike alipofukuzwa shule kwa madai kwamba alikuwa ni mjamzito, kitendo ambacho kilimpelekea yule mtumishi wa Mungu kufoka sana na kujikuta akiwa anatetereka kwenye imani yake mara baada ya kuongea maneno ambayo hayakumpendeza kabisa Mungu. Nafasi hiyo ndio ambayo Sule aliitumia na kisha kuibuka mshindi mbele ya mtumishi wa Mungu. Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa anakumbuka namna gani ni jambo gumu sana kwenda kupambana na mtu ambaye anatumia neno la Mungu. Sawa, nimewaelewa, lakini hakuna tabu. Mimi nitajua la kufanya, lakini kwa sasa ni kumshughulikia Bibi Pili kama katiba yetu inavyosema. Alizungumza vile mkuu yule mara baada ya kukumbuka mambo mengi ya nyuma, enzi za ujana wake, jinsi alivyokabiliana na mtumishi wa Mungu. Sawa sawa mkuu, walitikia vile wachawi wale watatu waliokuwa wameshindwa kumuua mtumishi wa Mungu. Sasa wote kwa pamoja walikubaliana kumleta Bibi Pili kwenye himaya yao kusudi sasa wamgeuze kitoweo bila kujua kwamba tayari Bibi Pili alikuwa analindwa na nguvu ya Mungu. Kwingineko nako mambo yalikuwa sio mambo kwenye lile kundi ambalo lilikuwa likiongozwa na Mzee Jay. Watu wake walionekana kukerwa sana na maamuzi ambayo mkuu wao alikuwa ameyachukua, kitendo kilichowapelekea wao kwa wao pia kujumuika pamoja katika kikao cha dharura. Na kisha kaimu kiongozi wa kundi hilo akasema kwa sauti kuu iliyojaa ukali wa aina yake, jamani, kama tunavyoona hali halisi iliyotokea, kiongozi wetu tayari katusaliti. Wakati ilani ya chama chetu inafahamika kwamba mwanachama awe kiongozi ama asiwe kiongozi, endapo kama atakisaliti chama, halali yake ni kifo. Kwa hivyo basi kazi ni moja tu, Jaluo afe, damu yake iwe ngao ya ngome yetu. Sawa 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 sawa, alioji tena yule mchawi. Nao pia kwa mara nyingine tena wakaitika kwa mbwembwe na hasira ya hali ya juu sana. Mara baada ya kukubaliana hayo yote, walikutanisha viganja vyao na kisha wakapotea. Ikasalia vumbi tu na sauti za vilio vya paka. Ngurumo kubwa nayo ikapaa angani. Usiku ule ule kundi lile la kwanza lililokuwa limepania kumfanya bibi yake na Pili kitoweo lilitua nyumbani kwake kwa niaba ya kumchukua. Lakini walijikuta wakiwa wanapata tabu mara baada ya kukutana na maajabu nyumbani kwa bibi yake na Pili. Ulionekana moto mkubwa ukiwa umezunguka nyumba hiyo. Wakati wa mbele ya moto huo walionekana watu sita wamevaa nguo nyeupe, mikononi walikuwa wameshika mapanga.
Mkuu wa kundi hilo mara baada ya kuona hali ile aliogopa mno, lakini hakutaka kuonyesha uoga wake mbele ya watumishi wake. Japo alipozidi kufanya makeke ya kumvuta Bibi Pili nje, lakini bado mambo yalikuwa na magumu sana. Alishindwa kabisa kwa sababu kuna nguvu ya ajabu ilikuwa inamlinda bibi yake na Pili. Mkuu huyo ndipo alipowageukia wenzake ambao walikuwa nyuma yake na kisha akawaambia, jamani, hapa tayari mipango inakwenda tofauti, lakini sitaki kabisa kusema kwamba tumeshindwa. Hapana, bali kinachotakiwa tuungane, tuweke nguvu moja ili tuweze kufanikisha jambo hili. Sawa sawa? Sawa mkuu, waliitikia vile wachawi wale, na punde walikutanisha viganja vyao kusudi kupata nguvu kubwa ya kumchomoa bibi yake na Pili ndani ya nyumba yake, kwa sababu kuingia ndani wasingeweza kabisa shauri ya moto mkubwa uliokuwa umezunguka nyumba nzima. Lakini pia sababu nyingine ni wale watu waliokuwa wameshika mapanga. Zoezi hilo la kuunganisha nguvu zao za giza kwa pamoja kabla halijazaa matunda, ghafla moto ulishuka katikati yao. Haraka sana wakasambaratika mfano wa punje za njegere kavu. Walistaajabu sana. Walianza kuinua nyuso zao kutazama juu ulikotokea moto ule. Ajabu ni kwamba waliona miale zaidi ya 10 ya moto ikiwashukia. Mkuu aliona kwamba ile ilikuwa ni hatari kwao. Alitoa amri kwa watu wake wapote mahali pale haraka sana uwezekanavyo. Hima walipotea na dhamira yao ikawa imeshindikana kwa staili ile. Upande wa pili nako kundi la wachawi lililokuwa linaongozwa na Mzee J walionekana angani wakiwa ndani ya nyungo tayari kwa kutoa nyumbani kwa Mzee J ili kumwadabisha kutokana na kuvunja katiba ya kundi lao. Lakini sasa kabla wachawi wale hawajatua kwenye ardhi ya Mzee J, mara ghafla nyungo zao ziliweweseka na punde si punde mmoja baada ya mwingine walidondoka mfano wa maembe yaliyokuwa yanadondoka kutoka kwenye mti wake. Ajabu, walipotaka kuondoka walishindwa. Walijaribu zaidi ya mara tatu lakini bado walishindwa kabisa. Hatimaye mpaka asubuhi ilifika wakiwa bado tu hawajafanikiwa kuondoka. Mzee J alipotoka nje alishangaa sana kukuta wale waliokuwa watu wake wapo nyumbani kwake wakiwa na mavazi ya kichawi. J aliwatazama na kisha akarudi ndani kumpasha mkewe habari hizo. Na alikuwa anamuasa kutowasemesha kabisa wachawi wale, kwa sababu endapo akiwasemesha basi ndio kigezo kitakachowafanya mmoja baada ya mwingine kutoweka. Sawa, nimekuelewa, alijibu vile mke wake. Wakati ule mzee J alikwenda upesi nyumbani alikuwa anaishi mtumishi wa Mungu. Alipofika alimweleza namna hali ilivyokuwa nyumbani kwake. Haraka sana mtumishi aliambatana na mzee J kwa niaba ya kwenda kuokoa kondoo waliokuwa wamepotea. Si wengine bali walikuwa ni wale wachawi waliodondoka nyumbani kwa mzee J. Zoezi hilo lilikamilika kwa haraka sana. Hatimaye timu nzima ya mzee J ikawa imemjua Mungu ipasavyo. Iliachana kabisa na masuala ya giza, ingawa haikuwa kazi rahisi kwao. Baada ya wiki tatu kupita, hali ya Saidon ilianza kuimarika. Sasa akaruhusiwa kurudi nyumbani amalizie dozi akiwa nyumbani kwao tu. Ilikuwa ni furaha sana isiyo kifani kwa mzee Mligo na majirani zake wengine, achilia mbali wanakijiji wengine waliokuwa nafahamu unafuu wa Saidoni. Mmoja baada ya mwingine walifika nyumbani kwa mzee Mligo kumpatia pole Saidoni. Kijana Maigia kwa nyuma, lakini pia mrembo wa kijiji cha Udele naye alifika pale kwa ajili ya kumtazama mpenzi wake. Siku zilizidi kwenda mbele. Chitemo mwishowe alijikuta akiwa anajutia kitendo alichokuwa amemfanyia Saidoni. Alikuwa anatamani kumwomba msamaha, lakini aliona kama atakuwa amejishusha sana vile. Hapana, siwezi kabisa kwenda kumwomba msamaha. Labda nimtume mtu akaniombee msamaha. Siku moja Chitemo alijisemea vile. Wakati ule alikuwa nje ya nyumba yao akiwa anafikiria mambo mbalimbali aliyokuwa anamkabili. Kwingineko pia alionekana mamake na Chaudele pamoja na mumewe mzee Homu wakirudi nyumbani kutokea shambani. Wakiwa njiani, mzee Homu alimwasa mkewe wapite kwa mzee Mligo akamjulia hali Saidoni. Hapo ndipo mamake na Chaudele alipokumbuka jambo. Kwa sauti ya upole akamwambia mumewe, Baba Chaudele, hivyo na habari kwamba mwanao kapata mchumba? Mchumba? Basi ni jambo la heri. Kama naye mwenyewe Chaudele pia atakuwa ameridhia, basi haina shida. Yuko wapi huyo mchumba wake? Lakini asiwe Chitemo tu. Yupo kwa mzee Mligo, alijibu vile mama yake na Chaudele. Kwa hivyo nataka niambie kwamba Saidoni ndo amekuwa ni mchumba wa Chaudele? Ndo huyo huyo. Basi hilo ni jambo la heri sana.
Kwa yule kijana wala sina matatizo. Ngoja tukamuone kwanza, alizungumza vile mzee Homo. Huo ndo ukawa ni mwanzo wa wazazi wa Chaudele kufahamu uchumba kati ya mtoto wao Chaudele pamoja na Saidoni ambaye ni mjukuu wa mzee Mligo. Mzee Mligo naye alijua fika kwamba mjukuu wake alikuwa anatoka kimahusiano na binti wa Homo. Na siku moja wazee hao walikutana kusudi kufahamu mustakabali wa vijana wao. Ni vyema sana kama vijana wameamua kupendana. Kinachotakiwa ni kufuata utaratibu tu. Mzee Mligo alipozungumza maneno hayo, Mzee Homo alitikisa kichwa ishara ya kukubali kile ambacho mzee Mligo alikuwa amezungumza. Alishusha pumzi kwanza na kisha kajibu, ni kweli kabisa mzee mwenzangu, na nikwambie tu kitu ambacho ulikuwa hujui. Kitu gani hicho? Alizungumza vile mzee Homo. Mzee Mligo alijibu, Saido ni bwana bado anasoma. Sasa sijui itakuwaje. Hapo sasa natakiwa tuwaite vijana wetu wote kisha tuwaulize ili tujue wamekubaliana vipi, kwa sababu ni vigumu sana kuvunja uchumba wao. Aliongeza kuzungumza vile mzee Homo. Wazee wale watu waliridhia. Mara baada ya siku kadhaa kupita, hali ya Saidoni ikawa tayari imeimarika. Jioni moja babu yake alimuuliza swali la kizushi tu Saidoni. Siku hiyo ilikuwa ni jioni sana wakati wamekaa. Saidoni, hivi ni kweli mjukuu wangu anampenda sana Chaudele? Ndiyo babu, nampenda sana kuliko kawaida, alijibu vile Saidoni akiwa anaanza kwa kicheko. Na vipi kuhusu chuo, masomo yako? Chuo? Babu, kwangu sio tatizo kabisa. Kwanza tarehe za kurudi shuleni kumalizia mwaka wa pili wa kozi yangu umewadia. Kwa hivyo nikisha hitimu tunakuja kuchukua mchumba wangu naondoka naye, alizungumza vile Saidoni. Maneno hayo yalimfanya babu yake kwangu akicheka na kisha alizungumza, safi sana mjukuu wangu, wewe ni kidume. Basi kama ni hivyo mimi nitaenda kuzungumza na wazazi wa yule binti kwa mara nyingine tena, kisha mengine yatafuata. Sawa babu, alikata kauli vile Saidoni. Mzee Mligo hakufanya kosa, alimweleza mzee mwenzake kila kitu. Mzee Homo hakutia shaka kabisa. Wakati ule ule pia Saidoni akamweleza Chaudele hali halisi ya kwamba yeye alikuwa ni msomi na alikuwa anatarajia kurudi chuoni mara baada ya muda wake wa kuishi pale kijijini kumalizika. Chaudele alifurahia sana kusikia habari ile. Akiwa na aibu usoni mwake alizungumza, sawa, mimi nakutakia kila laheri mpenzi wangu. Cha muhimu ni kwamba usinisahau tu, na uwe mwaminifu, na uaminifu ndio kila kitu mpenzi wangu. Saido analishika kidogo na kisha alizungumza, usijali, nakupenda sana Chaudele, ondoa shaka yoyote ile, mimi niko pamoja na wewe. Hatimaye siku ya safari sasa iliwadia. Hakika huzuni ilitanda sana kwa wanakijiji waliokuwa wamemzoea sana kijana Saido ni kipenzi chao. Umati mkubwa ulimsindikiza. Siku ile ya safari alibahatika kukutana na Chitemo. Aibu ikamkamata sana Chitemo, lakini Saido alionyesha kutojali jambo lolote lile. Zaidi alizungumza tu, Chitemo, mimi naondoka mshikaji wangu, lakini nitarudi. Na ningependa nikuulize tu ni kitu gani ambacho nikuletee kama zawadi. Maneno hayo Saido aliyazungumza huku akiwa na tabasamu. Wakati ule Chaudele alikuwa amemlalia tu begani Saidoni. Chitemo hakusema neno lolote. Kwanza alishusha pumzi na kisha alizungumza, naomba unisamehe sana Saidoni, na pia Chaudele na wewe naomba unisamehe pia. Nimejifunza kwamba mapenzi hayalazimishwi. Hakika najutia sana makosa yangu, wala usiwe na hofu yoyote ile mzee baba. Mimi nilishakusamehe kitambo sana. Acha nikasome, nitarudi tena Ndaulaike, lakini kaa ukijua kwamba nitakuletea zawadi nzuri sana. Alizungumza vile Saido kisha akapeana mikono ya amani na kijana Chitemo, ambapo kwa pamoja waliambatana kwenda kijiji cha pili kupanda gari na kuelekea mjini Dar es Salaam. Huku nyuma Ndaulaike akiwa amemwacha Chitemo akiwa na taharuki juu ya moyo aliyokuwa amejaliwa bisho huyo wa jiji la bandari. Mara baada ya kuhitimu masomo yake, akarejea tena kijijini Ndaulaike kutimiza azima yake. Furaha isiyokuwa na kifani ilitawala kwa Saidoni pamoja na wazazi wake, ikiwemo babu yake pia pamoja na marafiki wengine. Chereko na nderemo zilitamalaki katika kijiji cha Ndaulaike.
zilizidi maradufu mara baada ya Chitemo kumrudia Pili, ambapo nao walioana na wakasameheana kabisa mambo yote aliyokuwa amepita. Mke wangu, tulitabiri kwamba mtoto wetu aolewe mjini na hatimaye sasa imewezekana. Hakika Mungu ni mkubwa, na kwa maana hiyo sasa hakuna haja ya kuendelea kutumikia uchawi. Kesho naenda kumuita yule mtumishi wa Mungu aje kutuombea kusudi na sisi tuwe kama familia ya mzee J pamoja na bibi Pili. Alisikika akiwa anazungumza vile mzee Homo akiwa anamwambia mke wake, na kabla mamake na Chaudele hajaunga mkono hoja ya mumewe, ghafla mzee Mligo akatokea na kisha akazungumza. Hilo swala bwana, hata mimi naliunga mkono kabisa. Uchawi hauna faida kabisa mzee mwenzangu. Huu ni wakati wa kumrudia Mungu ili kijiji chetu cha Ndaulaike kibarikiwe. Ndaulaike oye! Alizungumza vile mzee Mligo mbele ya mzee Homo ambaye naye alikuwa amepanga kuachana kabisa na uchawi. Sasa kijiji kizima cha Ndaulaike, nguvu ya Mungu ikiwa imetamalaki kila kona. Makanisa pamoja na misikiti ilijengwa kwa kasi sana na watu wengi wakaanza kumjua Mungu ipasavyo. Saidoni naye pia alimchukua mke wake Chaudele akaondoka naye na kisha kwenda kuishi naye mjini. Wakati ule ule pia Chitemo alibaki na Pili wake kijijini, na upande wa mtumishi Steven yeye tayari kazi yake ilikuwa imeshakwisha. Hivyo jioni moja alichukua kilicho chake akaondoka na kukiacha kijiji cha Ndaulaike kikiwa na amani tele, kwa sababu watawale wachawi wengine pia waliokuwa wanaongozwa na mwenyekiti walijengwa mmoja baada ya mwingine mpaka kundi hilo lote likafa moja kwa moja, na huo ndo ukawa ni mwisho kabisa wa uchawi katika kijiji cha Ndaulaike. Maendeleo yakazuka kwa kasi katika kijiji hicho. Kijiji kilipendeza sana na kujengwa nyumba za kisasa. Ndaulaike, nguvu ya Mungu ikatanda juu yake. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo wa Kijiji. Mpaka hapo hatuna la ziada. Ulikuwa na mimi Felix Mwenda kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu hii ya mwisho kabisa. Tuambie umejifunza kitu gani kutoka katika simulizi hii nzuri ya Mrembo wa Kijiji. Tuandikie kwenye comment ama wasiliana na mtunzi moja kwa moja, anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982.